Kwa moja na ripoti hapa kutoka katika wilaya ya Kyela mkoa wa Mbeya katika kituo cha Mji Mwema kata ya Ikimba kitongoji cha Rubere. Na hapa tuko moja kwa moja tupate stori mbili tatu tujue kwamba watu wanajitokeza vipi hapa kufika kwa ajili ya kuweza kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Na hapa sasa tuko na kiongozi ambaye yuko hapa bega kwa bega, naye anasimamia, atatuambia yeye yuko upande wa chama gani. Kaka, habari za leo?
Salama, habari za kazi.
Salama. Naona huko hapa moja kwa moja, wewe ni nani hasa?
Mimi ni wakala upande wa Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Mimi huwa naangalia watu ambao wanatakiwa waandikishe.
Waandikishe.
Kama nikiona, kwa majina ninaitwa Jafet Kenneth Mwakyusa.
Na kwanza jina lako unaitwa nani? Naam.
Mimi ni wakala upande wa Chama cha Mapinduzi. Kazi yangu kubwa ni kusimamia uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Usimamiaji wangu ni kwamba nasimamia hapa, tuko mpakani, ikiwe yawezekana Wamalawi wapo. Sasa nikiona huyu mtu nina shaka naye huwa namzuia. Nataka waandikishe Wanarubere, watu husika ndio wanaandikisha. Zoezi langu liko vizuri, liko vizuri, ndio.
Liko vizuri kwa upande wako. Na unawaambia nini hasa wananchi ambao bado hawajajitokeza mpaka sasa hivi hawajajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura?
Nawaambia hivi wahamasike.
Naam.
Huku hakuna shida, shida haipo kweli, watu wamehamasika, lakini pia wahamasike, maana siku zilizobaki zimebaki chache.
Siku zimebaki chache. Nini faida hasa ya kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura?
Kujiandikisha kwenye daftari ya mpiga kura kuna faida kubwa sana. Faida ya kwanza, inakupa uhuru wa kumchagua kiongozi unayemtaka.
Unayemtaka.
Ndio.
Na hasara ya kuto kujiandikisha pia,
Hasara ya kuto kujiandikisha, utachaguliwa, maana wewe huna ruhusa ya kumpigia kura huyo, huna kibali.
kumpigia kura. Na vipi vigezo vya mtu ambaye anatakiwa haje hapa kujiandikisha? Vigezo ni vipi?
Vigezo ni kwamba awe ni mzawa, awe ni mkazi. Hata kama sio mzawa, awe mkazi wa eneo husika.
Umeisikia hii moja kwa moja kutoka hapa katika shule ya Mji Mwema katika kitongoji cha Lubele kata ya Ikimba. Na hapa moja kwa moja tunazidi kuripoti mambo mengi na bado tutapiga story tuweze kujua kwamba nini ambacho kinachojiri, na je, wewe kama kiongozi ama wewe kama ndugu ambaye bado hujajiandikisha, ni heri uweze kujitokeza uweze kujiandikisha ili uweze kumchagua kiongozi yule ambaye wewe unaona kabisa anaweza kukusaidia katika kitongoji chako. Na hapa tunaungana moja kwa moja tupige story na mwanamama hapa juu ya uandikishaji wa majina katika kitabu cha kudumu cha mpiga kura ili uweze kumchagua kiongozi yule ambaye anakufaa. Habari za leo dada?
Salama kabisa.
Ndio, jina lako naitwa nani?
Jina langu naitwa Zena Ikokoba. Mimi nipo hapa kama wakala kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Naam. Naam.
Nipo kwenye kituo kidogo cha Mji Mwema, tawi la Rubere, lakini kata ya Ikimba. Mimi changamoto nilizoziona, kwanza nianze na changamoto.
Naam.
Changamoto nilizoziona ni pamoja na wananchi, yani kuna vitu yani tuseme ambavyo havitakiwi kuchangamana na hili zoezi vimejitokeza. Kwa mfano hili swala la wana CCM kugawa kadi kwenye vituo vya kujiandikishia, hiyo mimi nimeiona ni changamoto kubwa sana. Lakini mwitikio wa watu ni mkubwa, watu wanahamasika. Mimi ushauri wangu nilitaka tu niombe wenzetu, ili zoezi litakuwepo la kugawa kadi na yani lilikuwepo na litakuwepo. Tulitakiwa tutenge maeneo ya kwenda kugawia kadi na watu wajiandikishe kwa uhuru.
Katika zoezi hili kumeingiliwa tena ishu nyingine ya kugawa kadi.
Kwa mfano kwenye kituo changu hilo zoezi halijafanyika. Kituo cha Rubere hilo zoezi limefanyika, tunapigiwa simu kama viongozi wa chama. Lakini pia watu yani wakiwaandikisha watu zile kadi wakiwapa, hawawapi mwongozo kwamba mkijiandikisha hapa, mkipewa kadi mwende kwenye vituo vya kujiandikisha. Watu tunawahamasisha waje kujiandikisha, wanasema sita, hai tumeshajiandikisha, mtu anakuonyesha kadi ya chama.
Kuonyesha kadi ya chama.
Ndio.
Hiyo ni changamoto.
Ndio.
Na una jambo gani la kuambia wale wananchi ambao bado hawajafika hapa katika zoezi hili la uandikishaji?
Mimi ninataka tu kuhamasisha kwamba waendelee kujitokeza, maana bado tuna siku tatu kama sio nne. Waendelee kujitokeza.
Na wenzetu wana CCM wanavogawa kadi, kwa sababu ile kadi haiendi kumpelekea mtu akachague mtu, akachague kiongozi anayemtaka. Bado litakuwa ni gumu kwa serikali, litakuwa ni gumu hata kwenye chama chao. Kwa hiyo ninawashauri tu warudi tena wakahamasishe watu waje wajiandikishe.
Waje wajiandikishe.
Ndio.
Ndugu mtazamaji wa Kasumulu TV, umeona hapa kuna changamoto imeinuka, na huyu kama kiongozi wakala ambaye anasimamia upande wa Chama cha Mapinduzi cha CCM, yeye atufafanulie hili limekuweje na aweze kutoa elimu. Naam.
Asante. Elimu ambayo nataka niitoe, natoa elimu kwamba ili zoezi limeingiliana. Kwa kuwa limeingiliana, sasa wananchi wanafikiri akiandikisha kwenye upande wa chama tayari ameandikisha kwenye daftari. Hapana, ile ni picha kuhusiana na chama, haikusaidii kwamba upige kura. Ukiandikisha kwenye, ukipiga picha yako ya chama, pia uje huku uandikishe kwenye daftari lako la upigaji kura.
Je, kwani amuoni kwamba mnachanganya mafaili, watu wengine uelewa umekuwa ni mdogo, na katika hili nyinyi mnalionaje? Maana sidhani kama elimu imeweza kutolewa ipasavyo, maana watu nadhani hawataweza kujitokeza kwa wingi tokana na hili zoezi kuingilia kati. Nyinyi mnaonaje kwa upande wenu?
Ni kweli tulishaliona kwamba hili zoezi linatuharibia, lakini tumeingia kutoa elimu. Mpaka sasa hivi wanaendelea kuhamasika, wamehamasika. Na niwaombe viongozi wa chama wahamasishe watu waje waandikishe kwenye daftari la mpiga kura.
Asante sana. Moja kwa moja tuko hapa katika shule ya Mji Mwema ambapo tayari kuna zoezi la uandikishaji, na hapa tunakutana na afisa ambaye yeye sasa amesimamia zoezi hili la uandikishaji wa majina katika daftari la kudumu la mpiga kura kuchagua kiongozi aliyo sahihi katika maisha yako. Mama, habari za leo?
Salama za kazi.
Salama. Watu wanatamani kujua jina lako kwanza, unaitwa nani?
Naitwa Imelda Ngailo.
Okay. Naam, naona huko hapa katika kuweza kuandikisha zoezi hili la uandikishaji, na vigezo vipi ambavyo mtu anafaa awe navyo ili aweze kujiandikisha hapa?
Awe Mtanzania.
Awe Mtanzania.
Na awe na umri kuanzia miaka 18.
Naam.
Na awe na akili timamu.
Naam. Ni vigezo tu hivyo.
Akiwa navyo hivyo, mimi namsubiri hapa tumwandike ili aweze kuchagua kiongozi ambaye anapaswa kumuongoza yeye.
Okay. Na una jambo gani la kuambia hasa Watanzania ambao bado kwa zoezi hili kwao limekuwa ni shida, kwa maana hiyo bado hawajaweza kujitokeza, wengine ninavyoongea hivi yani hawaelewi. Nyinyi kama kiongozi unawashauri nini watu wa design hiyo?
Ushauri wangu ni kwamba aje ajiandikishe, kwa sababu vigezo ni hivyo ambavyo nimevitaja. Asisikie tuko mtaani, sijui lazima uwe na kadi, sijui, yani vitu vingi vingi. Aje hapa aandikishe, kama ajijua tu ana miaka 18, ana akili timamu, ni Mtanzania, kwa sababu hapa tuko nani, hapa tuko mpakani. Kwa hiyo kuna wale ambao wengine tumewarudisha, anakuja hapa namuuliza maswali hajui kujieleza, anatoka huko Malawi. Kwa hiyo mtu kama huyo siwezi kumpokea, namkataa. Uzuri nina mawakala hapa, kwa hiyo watu kama hao tumewapata, ila hatujawaandikisha kwa sababu kigezo kimojawapo hajatimiza, sio Mtanzania halali. Kwa mimi kwa kitengo changu sioni kama kuna changamoto, kwa sababu bado naendelea kuwapokea watu, wanaendelea kuhudhuria na waandikisha, na idadi inaridhisha.
Inaridhisha. Asante sana.